Tangu kesi hiyo kuanza yapata mwezi mmoja uliopita, seneta wa Kakamega Boni Khalwale ambaye anashutumiwa na gavana Kidero kwa kumhusisha na kudorora kwa kampuni ya sukari ya Mumias amekuwa akiwakilishwa mahakamani na wakili Nderu Ndungu. Lakini leo wakili Ahmed Nasir Abdullahi alifika mahakamani kama kiongozi wa upande wa Khalwale, jambo ambalo wakili wa Kidero Tom Ojienda alipinga. Ojienda anasema Abdullahi aliwahi kuhusika katika kamati ya upatanishi kwa kampuni ya Mumias na hivyo huenda akawa shahidi katika kesi hiyo.
My Lord, let me make it clear.
Yes.
I don't think the way you have conducted this matter gives us any confidence that you are impartial in this matter.
Yes.
Yes. I mean, we can't take this, my Lord.
Yes.
How can we take this?
Jaji Sergon akaamuru mahakama iangazie suala kuhusu uwepo wa Ahmed Nasir katika kesi hiyo kabla ya masuala mengine,
Yes.
jambo ambalo lilimghadhabisha Abdullahi na hapo akamtaja jaji kama anayependelea upande wa Kidero.
It is not a preliminary point.
Are we?
My learned friend has not raised a preliminary point. He raised in reply to my issues.
Yes.
Then you have phrased it in a manner that the substratum of this matter is whether Ahmed Nasir should appear for the respondent or not. We can't accept that.
Which is a very important point.
It is not important. It's not important.
Kesi baina ya Kidero na Khalwale imeshuhudia vituko tangu mwanzo. Wiki mbili zilizopita, kambi mbili za waunga mkono wa Kidero na Khalwale walikabiliana nje ya mahakama na kuwalazimu maafisa wa polisi kuwatawanya kwa kufyatua risasi hewani. Kesi hiyo itasikizwa tarehe 3 Septemba, ingawa Ahmed Nasir ameeleza nia ya kuomba jaji mwingine asikilize kesi hiyo. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.